Mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke ameingia matatani na kutakiwa kufika ofisi ya naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu Stella Ikupa kutokana na kukabiliwa na madai ya kuzuia shilingi milioni 200 zilizotolewa kwa ajili ya chakula cha wanafunzi wenye mahitaji maalum ya shule ya Jeshi la Wokovu. Kwa mujibu wa naibu waziri huyo, fedha hizo zilitengwa miaka miwili iliyopita, lakini kila zinapohojiwa matumizi yake hakuna majibu yanayopatikana, hali iliyomsukuma kuagiza kukutana naye ili kujua matumizi halisi ya fedha hizo. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Ni ziara ya naibu waziri Ikupa iliyomfikisha kwenye maeneo matatu tofauti, ikiwa na lengo la kuangalia changamoto zinazowakabili watoto wa mahitaji maalumu. Ziara iliyoanzia shule ya Jeshi la Wokovu. Hapo ndipo ikaibuka swala la fedha zilizotengwa kwa ajili ya chakula na kushindwa kufika kwa wakati.
Watoto hao wanahitaji chakula, tena chakula bora, wanahitaji vifaa visaidizi, wanahitaji matibabu, wanahitaji wengine ni wenye ulemavu wa ngozi, wanahitaji mafuta maalum kwa ajili ya kukinga ngozi zao, wanahitaji uniform kwa sababu wengi wanatoka katika familia ambazo zina kipato cha chini.
Serikali inapeleka fedha za chakula, lakini mpaka sasa hivi bado hazitumiki. Sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba nilipotaka kwenda kwa mkurugenzi nikaambiwa mkurugenzi hayupo. Kwa ni jambo ambalo nalifanyia kazi kuona kwamba jinsi gani zile milioni 200 zinatolewa maelekezo, kwa nini mpaka sasa hivi ziko tu kwenye akaunti na hazifanyi kazi, na ni jinsi gani ambavyo zinafanywa mpaka zinaendelea kukaa miaka miwili kwenye ile akaunti. Lakini ishu kubwa ilikuwa ni mkurugenzi ambaye sasa nimemwagiza kwamba aje ofisini kwangu ili tuweze kuliongea hilo jambo kwamba limekaaje na aweze kunipa ufafanuzi zaidi.
Ziara hii pia ikamfikisha naibu waziri taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili Moi, anakutana na kilio cha gharama kubwa za kuagiza miguu ya bandia.
Vifaa vingi tunaagiza kutoka nje ya nchi. Sasa hiyo inasababisha kifaa kile cha mlemavu gharama inakuwa kubwa. Kwa hapa Tanzania hatuna viwanda ambavyo vinatengeneza chochote, yani ambacho local material tunazopata hapa ni chache sana. Lakini tukitaka vile vipuri halisi ambavyo vitamsaidia mtu asimame, atembee, ni lazima tuagize kutoka nje. Sasa hiyo ni mojawapo ya changamoto kubwa ambayo inafanya kwanza gharama inakuwa kubwa, alafu pia kupata vile vifaa kwa wakati inakuwa ni changamoto, kwa sababu tunaweza tukaagiza bado tukifika gharama za clearance zinasumbua, kunakuwa na ucheleweshwaji na vitu vya namna hiyo. Unakuta tena muda unaendelea kupotea.
Naibu Waziri Ikupa amekiri kuchukua changamoto hizo na kuahidi kuzifikisha sehemu stahili na kuangalia uwezekano wa kujenga kiwanda hapa nchini.
Kama serikali nafikiri iko haja ya kwamba tuwe na kiwanda chetu sisi wenyewe cha kuweza kutengeneza hizi material kwa ajili ya vifaa vya kuwasaidia watu wenye ulemavu. Lakini pia kuangalia ni jinsi gani kama ambavyo wataalamu wamependekeza kwamba kwa sababu vifaa tunanunua Ujerumani, basi tuangalie ni nchi gani ambayo inaweza ikawa tukapata hivi vifaa kwa bei rahisi zaidi.